Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kwamba ametujalia leo tuko hapa saa hizi kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kwa ajili ya kuhui maeneo yetu na vituo vyetu vya ilmu, kwani kukutana kama hivi ni moja katika kuvihui vituo hivi. Lau kama hatukutani kama hivi, basi vituo vingekwenda vingekosa nguvu mpaka vingekufa. Lakini kwa baraka ya kuwa tukutana kama hivi, walio hapa wakawakaribisha wengine, na walio huko wakaona wanaotoka huko nao wakaja kuona wenzao wanavyofanya, na hapa nao kuna wakati wakatoka wakaenda kwingine. Basi kushughulisha kule ambako kuna tushughulisha sisi na haya ni mamoja, yani ni moja katika sababu za kupatikana uhai katika vituo vyetu hivi, na hasa kwa baraka ya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man la yataqidu la yantafi, asiyeitakidi hawezi kunufaika. Lakini kwa sababu sisi tunaitakidi hivyo kwamba tunavyozisimamisha hadhara hizi za Bwana Mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maeneo yetu hupatikana baraka zinazohui vituo hivi, basi inshallah mikusanyiko hii itadumu mpaka siku ya Kiyama, na vituo vyetu navyo vitazidi kutoa nuru, vitazidi kueneza miale yake. Kama tunavyoona vituo kama hivi sio vya siku nyingi, lakini tayari watu wapo huko mikoani, wilayani, vijijini, wanafanya kazi ya dawa, wanafanya kazi ya kusomesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa ndugu zangu, inatakiwa haya yote tuyafanye kuwa ni nini? Ni maandalizi kwa ajili ya siku ya Kiyama. Yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitonufaisha mali wala watoto ila yule ambaye atamjilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo uliosalimika. Hiyo ni siku ya Kiyama. Na hata katika miongoni mwa sura zilizosomwa hapa, Suratu Shams imeeleza vituko vingi sana vya siku ya Kiyama. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat, yakatajwa mambo chungu mzima: jua litakapokunjwa kunjwa, nyota zitakapopukutika, majabali yatakapoendeshwa, mpaka kufikia kusema ngamia wenye mimba wataachwa bila mlinzi, watatelekezwa. Ngamia wenye mimba ni mali ambayo ilikuwa ikipendwa sana na Waarabu zama hizo, kwa kwamba siku hiyo itakuwa mali haina faida. Yauma la yanfau malun wala banun, mali haina faida. Lakini mwisho yote alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, hilo ndo litakalokuwa kubwa, ni hilo peke yake Nafsi itajua ilichokitanguliza na ilichokichelewesha. Kwa ndugu zangu, yote tunaofanya katika ulimwengu wetu huu tuliokuwa nao inatakiwa iwe ni maandalizi kwa ajili ya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku ngumu sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ugumu wake na ukubwa wake ndio maana ameizungumza kwa sura tofauti tofauti. Kaizungumza kwa sura ya kilimwengu kama hivyo anavyotaja, jua litafanywaje, nyota zitakuwaje, majabali yatakuwaje, mpaka akaja kwa nafsi zetu, vile tunavyovipenda tutaviacha. Lakini pia akaja kutueleza katika sura nyingine ya watu ambao watakuja kutahayarizwa kwa makosa yao walioyafanya. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, wakati mtoto aliyezikwa mzima, mtoto wa kike, walikuwa wanazika mabinti siku hizo. Mtu akizaa binti kwa kuogopa fedheha, basi anakwenda kumfukia vile alivyo mzima mzima. Sasa anasema wa idhal mau'udatu su'ilat, wakati mtoto wa kike aliyezikwa mzima atakapoulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa dhambi gani ameuawa? Na mwenyewe atasema kutiltu bila dhanbin, nimeuliwa bila kosa lolote mimi. Sasa swali hili itakuwa ni kwa ajili ya kumtahayariza yule aliyemuua na kumtia katika majuto makubwa, majuto ambayo hayana faida yoyote kwa wakati huo. Hapo kinachofuatia ni malipo tu, ima adhabu au pepo. Sasa kama wewe utakuwa ni mwenye kujuta, maanake wewe ni mwenye kuadhibiwa. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza hali ya mtu, hofu atakayokuwa nayo. Ameeleza hali mbalimbali. Anasema fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumiya ash-shamsu wal-qamar, wakati jicho litakapokodoka, mtu hofu imemjaa mpaka jicho limekodoka namna hii kwa hofu. Lakini hofu hii inasababishwa na nini? Na al-ahwalul kauniya, namna ulimwengu utakavyokuwa. Wa khasafa al-qamar, hapo jua litakuwa nini? Mwezi utakuwa umekamatwa, umefutwa nuru. Wajumia shamsu wal qamar, jua na mwezi vimekusanywa pamoja. Yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar, mwanadamu atasema siku hiyo, wapi mahala pa kukimbilia? Kalla la wazar, pana pa kukimbilia, hakuna mategemeo, hapana kabisa mahali popote ambapo waweza kimbilia, wala hakuna mahali utakapoweza kutegemea. Ila rabbika yaumaidhinil mustaqar, ni kwa Bwana wako tu siku hiyo mahali pa kutulizana. Kwa hiyo ni siku ya Kiyama. Tufanyeni kwamba matendo yetu yote ni maandalizi ya siku hiyo, ili tupate vya kwenda navyo, tupate vya kuchukua, ambavyo hivyo tuweza onyeshwa tukawa kama vile fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi 'ishatin radhiya, yule atakayepewa daftari lake akalipokea kwa mkono wake wa kuume, furaha yake itakuwa kubwa. Atawaambia wenzake kama anavyosema katika sura nyingine, wayanqalibu ila ahlihi basrura, atarejea kwa jamaa zake hali ya kuwa mwenye kufurahi. Ndo huyo sasa awaambia ha umqra'u kitabia, chukueni mkisome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi niliyakini kwamba mimi ni mwenye kukutana na malipo yangu. Basi asema fahuwa fi aishati Radhiya. Lakini yule man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia, sema laiti mimi nisingepewa kabisa kitabu changu wala nisingejua kabisa nini hesabu yangu. Ya laitaha kanatil qadhiya, laiti mauti yangekuwa ni yenye kumaliza kila kitu, ingekuwa mauti yamemaliza kila kitu, nisingelifufuliwa mimi. Kule asema fasaufa yadu thubura, atalingana, ataita kuhiliki, bora afe kabisa. Na kama kule kwingine asemaje, ya laitani kuntu turaba, atasema mtu laiti ningekuwa mchanga mimi. Yote ni nini anayotakiwa? Ni maandalizi. Na maandalizi ni hizi amali zetu. Na hizi amali si kwamba kila amali uifanyayo wewe ni maandalizi ya akhira. Unaweza ukawa unafanya amali iko katika sura ya kheri, lakini sura ile ya kheri kumbe ni sura tu, lakini kwa ndani amali ile hukusudii kheri. Ipo hiyo. Unaweza kuwa unasomesha, wewe ni mwalimu wa madrasa, umri wako wote unaishia kusomesha watoto, lakini sio maandalizi ya akhira. Innamal a'malu binniyati, amali zote huzingatiwa nia. Je, wewe wasomesha kwa sababu wapata maisha kwenye kusomesha, unapata pesa humu, unalipwa? Je, wasomesha ili upate heshima, kwamba sasa wewe tayari una kituo chako na wewe wasomesha watu wa kuelekea, waweza angalau kuendesha maisha yako ukapewa hiki na kile? Je, wasomesha kwa sababu wapenda tu kule kusomesha, huna kazi nyingine ya kufanya? Wasomesha kwa ajili ya nini? Watu wanaweza kukuonea wivu kwamba huyu bwana toka nimemjua mimi, nimeona yuko katika kazi hii tu, anasoma, anasomesha toka kijana mpaka sasa mzee, ana mvi, ana wajukuu, lakini kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna chochote. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na nyingi katika amali. Mfano hivi tumeona vijana wanasoma Qur'ani hapa, jambo kubwa sana maneno ya Mwenyezi Mungu unapoyasoma, kila herufi moja thawabu ngapi? 10. Na sisi tusikiliza tupata thawabu pia zamrudia. Yeye ni sababu ya sisi kupata thawabu, sio? Apata na yeye. Lakini je, anasoma kwa ajili ya akhira, kwa ajili ya Mungu, au ni kwa ajili tu mwenye anapenda vile kusoma, au asifiwe, ashangiliwe, atuzwe pesa? Ni kwa ajili ya lipi? Inawezekana ikawa asome mtu asipate thawabu. Na hawa wasomaji wana nafasi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu ni watu ambao wana kazi, yani kazi hii wanaofanya yani ni rahisi sana kuwafikisha na kuwapandisha daraja, lakini msingi ni ule ule. Je, ni kwa ajili ya Allah? Hilo tu ndio mtihani wetu tulokuwa nao katika amali zetu. Na ndugu zangu, kiumbe sheitani ni adui yetu. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu ni adui, mfanyeni kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika si vinginevyo analiita kundi lake sheitani ili wawe katika watu wa motoni. Sasa dawa ya sheitani ina njia nyingi sana, njia nyingi kweli kweli. Sheitani katika kulingania kwake, kila mtu anamlingania kwa namna yake.
Kuna kisa huwa kikatolewa, si kama kina ukweli kiasi gani, lakini ukikiangalia kina mantiki kwamba bwana mmoja cha Mungu amuona mtu kashika funguo nyingi, akimuuliza kwamba we nani bwana? Ambia mimi ni Ibilisi. We ni Ibilisi eh? Ha, na hizi funguo za nini? Anasema hizi ni funguo za kuwapotezea watu hizi. Amuuliza ya kwangu hapo ni ipi? Ambia wewe wala huhitaji funguo wewe. Hiki kidole changu tu hiki chatosha kabisa. Sasa ukiangalia ni katika visa visa tu ambavyo pengine hata havijulikani ule usahihi wake, kwa sababu kisa kama hicho cha sheitani na mja sharti kiwe na sanadi, sio? Ehe, lakini ukiangalia mantiki ya kisa ni sahihi. Ukitafakari, kaa chini tu ufikirie, sheitani kila mtu anampoteza kwa namna yake. Kuna watu wameshawatia baa kule, wale namna yao ya kuwapoteza ni kuipenda sana ile pombe, huwezi kumtoa kwenye pombe. Kuna mwingine ukamwelekeza kwenye zinaa, hawezi kuepuka zinaa huyo mpaka iweje. Lakini na sisi nasi ambao tuko katika kazi za dawa na mashekhe, waalimu wa madrasa, wasomaji Qur'ani, wanafunzi wanaosoma madrasa, wanaotafuta ilmu, hawa nao kila mtu ana njia yake ya kupondolewa. Wewe kama shekhe unaweza ukajikuta kwamba unasomesha dini, unatoa wadhi kama hivi, lakini sheitani anatia kitu kidogo tu katika kazi yako hii, anakutia tu kidogo kupenda kuonekana wajua, tayari kisha kutoa hapo. Vile wewe watu wa mawaidha, lakini watu unaowaambia wakuone hodari tu katika mawaidha, yani kunaingia kitu katika moyo uonekane hodari kidogo katika mawaidha yako. Au unaweza ukatoa mawaidha kama hivi, ukitoka hapa watu wanakupongeza, bwana umesema vizuri sana wewe. Tayari ushajiona kwamba mimi msemaji mzuri sana, ushaingia ujbi, sheitani kisha kutoa katika njia. Na katika ishara za kwamba sheitani ni hodari ni kukuta waalimu wa madrasa, mwalimu wa madrasa hii na ile wasipatane. Sababu nini? Mpaka itokee kwamba inawezekana kuna madrasa mbili wanasomesha dini, wanafanya kazi ya Mungu, lakini waalimu hawa hawaelewani, na pengine wakasemana vibaya mbele ya wanafunzi wao. Tayari ni sheitani huyo. Mule mule kwenye kazi yao mule anatiatia vitu ambavyo vitasababisha wagombane. Sasa ukitafakari sana kwamba hii kazi kama wanaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu, kipi cha kuwagombanisha? Ni mfano wa watu wanaojenga nyumba zimejazwa tofali nyingi hapa, kazinunua bosi, kaziweka, akaleta na mifuko ya simenti, akamwaga mchanga, akaleta na mapipa ya maji, alafu akasema haya, njengeeni nyumba yangu hiyo, nyinyi watumwa wangu, wafanyakazi wangu, nijengeeni hiyo nyumba yangu. Si kwamba atakayejenga tofali nyingi atapewa pesa nyingi au atapata kitu chochote, ila yeye bosi anachotaka nyumba yake isimame tu na iwe imejengwa vizuri. Halafu mnaanza kutiana ngumi, pigana kweli kweli, shika panga, taka kukata mwenzio, piga mwiko ule wa kujengea. Mnagombea nini jamani? Ambao bwana anachukua tofali zangu bwana, mmechukua tofali mmezeka hapa nijenge, anazichukua anakwenda kujenga kule. Sasa nyumba anakwenda kujenga nyumba gani? Hii unaojenga wewe ndio. Sasa itakuwa hakuna mantiki, sio?
Kwa sasa ndo hii, kama kweli tutasomesha kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu huyo mmoja ambaye hiyo dini ni ya kwake yeye, ilmu tunaosoma na kusomesha ni ya kwake yeye, na yeye anachopenda ni sisi kupatana. Watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ndo maneno yake. Halafu sasa twagombana. Sasa hii nini? Ni kwamba hapa ndani hapa sheitani hapa ana kitu anaingiza kati. Ima kila mtu atakaonekane bora, amuona mbona mwenzake atakamzidi, ugomvi wanzia hapo, au kuna jingine lolote linaloingia linalofanya ukorofi ukaanza kupatikana. Sasa hii ni mifano tunayoitoa, lakini ni kwamba sheitani ni hodari sana, ni hodari kweli kweli. Tena inatakiwa tutake hifadha sana, Mwenyezi Mungu atukinge na shari yake, lakini na sisi nasi tukae tujitafakari, amali yako unayoifanya, je, imetakata? Hakuna kitu kingine ndani asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ufanye muda wa kufanya muhasaba, ujihesabu wewe mwenyewe kwanza, halafu ufanye na murakaba, umchunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.